Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tumekutana na producer wetu ambaye atakwenda kujitaja kwa majina. Ni producer ambaye anafanya vizuri kwa hapa kambini, tukaona sio poa tukikaa bila kupiga naye story. Tumekuja kupiga naye story, atatujuza kile ambacho anakutana nacho yeye kama producer kwenye kazi yake hii ya uproducer, na tutaenda kupiga naye story na atatujuza hayo yote. Ngoja tuanze kwa kusaliana. Brother, vipi?
Mambo fresh, kwema.
Kwema, inakuaje?
Nipo vizuri kabisa.
Ndio, labda watazamaji wetu hawakufahamu kwa majina, labda wanakusikiaga tu, unaitwa nani?
Kwa majina wanaitwa ALEX SOUND, kuna wengine wanakuta wananiita Doto. Ila kwa majina ya maarufu ni ALEX SOUND. Ndio.
Ndio, vizuri sana. Hivi ni changamoto gani unakutana nazo labda kwenye kazi yako hii?
Changamoto zipo tena nyingi. Naweza kukuta msanii mwenyewe amekuja kurekodi hapa, lakini unakuta na level ile ya chini. Yeye anataka kwamba arekodi ili aweze kufanana na mtu fulani ama aweze kulingana na mtu fulani kwa uimbaji. Unakuta na hiyo inakuja ni changamoto. Ndio.
Labda una lipi la kuwashauri sasa hao ambao wanakuja hivyo?
Cha kuwashauri kipo. Wao naweza nikawashauri sana sana wajikite kwenye mazoezi. Na wao ambao wanaelewa sana wenyewe wanapiga mazoezi. Ndio.
Ndio. Hivi labda kwenye changamoto zote za kazi yako, labda mtu akaja hapa akaingiza vocal labda ikatoka vibaya na akachana kutukana, labda kitu kama hicho, labda ushakutana na kitu kama hicho.
Hao watu hawezi wakakosa, lazima wawepo. Lakini producer inatakiwa awe na moyo wa kuvumilia. Ndio.
Na kuna wengine wanasema la, leo sijui producer ameamkaje, yani leo ameharibu, lakini siku ile nilienda akafanya vizuri. Vitu kama hivyo ushakutana navyo?
Hiyo vinatokea tena, si mara ya kwanza, mara nyingi tu. Lakini unakuta mtu kama mimi hapa, kuna siku naweza nika tena sana, si mara ya kwanza, inaweza katokeaga hiyo. Kwa sababu leo naweza nikawa nimetoka hapa nikawa nimechoka, kwa sababu najua kwamba kesho nina mtu atakayekuja kurekodi. Nakuta hapo nimechapa usingizi, masaa nimesahau kwa sababu ya nini? Ya mchoko. Sasa kulingana na hiyo, muda mwingine naweza nikaja hapa sijisikii vizuri, naweza kusema kwamba producer leo amenishika vibaya, lakini cha kuambia tu tuelewane katika maisha. Naweza nikaamka vizuri leo na yeye atakuwa anaona kwamba producer kweli leo haipo sawa tu, au ananielewa. Ndio.
Poa, vizuri sana. Na kuna msanii ambaye amedai na ni kama pendekezo ama anajaribu kuhamasisha watu wote ambao wamejikita kwenye industry ya muziki kusoma Kiingereza. Hivi wewe ulienda shule?
Shule nilisoma ila sikumalizia. Ndio.
Baada ya kutokumaliza ukaona ngoja nijikite kwenye mambo kama haya. Huoni kama hiyo inaweza kuwa ni sababu ya wale ambao wanasema kwamba producer leo ameamka vibaya wakakuchukulia hivyo?
Hamna. Haiwezi katokea. Hiyo haifanani hata siku moja. Kazi na shule hiyo haifanani, ni kitu ambacho kipo tofauti sana. Ndio.
Lini hivi tunaanza kusoma Kiingereza?
Kama mwaka mmoja hivyo umepita. Ndio.
Siku hizi kabisa kinapanda kidogo, unaweza ukahadisiana na mtu kitu.
Si vyote unajua, kuna zile lugha zingine mtu anaweza akasema kwamba hii lugha naiwezea kwa sana. Nakuta najua lugha ya nyumbani na hii kwangu ni lugha ngeni. Si vyote wanaelewa. Ndio.
Ila unampa asilimia ngapi sasa ule kijana ambaye ni msanii na nyie ndo ambao mnahusika na wasanii aliyesema kwamba twende tukasome Kiingereza? Kwa sababu mtu kama wewe producer, labda atakuja mtu hapa hajui Kiswahili, anajua tu Kiingereza, unamuelekezaje? Panda vocal, sauti ya pili, teremka, kitu kama hicho.
Kijana naweza nikampa asilimia zote. Kwa sababu cha kwanza elimu ni muhimu katika maisha. Na kama ikifikia changamoto hiyo anakuja nani mwimbaji ambaye anaongea Kiingereza tu, hatuwezi tukashindana. Tunaweza tukaelekezana kwa vile ambao tunaweza tukaelezea na sisi. Ndio.
Okay. Vizuri sana. Na labda hapa kambini ushafanya kazi na wasanii wangapi labda kwa haraka haraka?
Ni wengi, siwezi nikawahesabu. Ni wengi sana.
Labda uwataje wale ambao walikuja hapo ukasema fulani bana akirudi pale hata kwa free naweza kuwa namfanyia kwa sababu anafanya kile ambacho mimi producer nakitaka.
Mbona tu hapo wengi. Ndio.
Labda kama watatu hivi wa haraka haraka wale ambao unawafahamu.
Hivi naweza nikasema Lichikero ipo vizuri, naweza nikampa Wafa kaimba. Kuna huyu Avi Simba na Bosco Srap wapo sawa, hata na wengine tu wapo vizuri, sema nimejisikia kutamka tu wao, ila wapo wengi. Ndio, ndio.
Vizuri sana. Na hivi wewe kwa hapa mazingira ya hapa kwetu, ushawahi kuwasikiliza labda maproducer wengine
Tena vizuri, nawafuatilia sana. Ndio, ndio.
hapa kambini? Unawafahamu wangapi?
Producer wapo wengi, ila ninaoelewaga sana wapo kama kuna Sosi, kuna Dirope, kuna Piano, au ndio nawaelewaga sana.
Ndio. Kwenye kamera zetu za KBTV tunakuwa na asili moja ya kwamba ukiwataja watatu tunakuomba namba moja kati ya hao ambao unawafahamia na au ambao unaona wanaweza vizuri, lakini labda kuna ambaye ni namba moja ambaye unamkubali tukiachana na wewe, anaweza kuwa ni nani kati yao?
Sosi namkubali, anaweza anafanya vizuri. Ndio, ndio.
Na labda hapa watazamaji wako kwenye kamera za KBTV wanataka kujua kweli huyo ambaye yuko hapo ndo Alexi Sound mwenyewe, labda uwafanyie kitu kidogo tu ambacho watakubali kwamba huyo hapa ni Alexi Sound kabisa.
Ni mimi tu aamini Alex Sound ndo huyo. Ndio, ndio.
Labda kuna kitu chochote kile cha kuwafanyia, labda kabitibiti, hata kale ka melody nini mwishoni kwenye wimbo tunasikiaga Alexi Sound, kitu kama hicho, ukawasikiliza labda wakapata kuenjoy kupitia hicho na wakaamini kwamba leo tuko kwenye studio hapa ya Alexi Sound.
Hicho kitu kidogo tu mzee. Ndio, ndio.
Labda tufanyie na utuelekeze, unajua sisi wageni hapa.
Aya, aya.
Piga kale ka Alexi.
Alex Sound.
Ndio, labda kwa kumalizia, kipi unaweza kuwaambia mashabiki zetu labda wa KBTV?
Cha kuambia tu wazidi kufuatilia, make na nyinyi mnaona mnachapa kazi vizuri, mnafanya vizuri tu. Ndio, ndio.
Vizuri sana. Baada ya kupiga story na ndugu yetu ambaye ni Alexi Sound, hapa yupo bosi wake kama meneja wake ambaye tutaenda kupiga naye story tu kidogo kinachohusiana na hizi kazi ambazo ana manage hapa kama production. Brother, mambo vipi?
Safi kwema, niko vizuri kabisa.
Kwema, inakuaje? Ndio, labda kwa majina watu wanakusikiliza hapa, labda wanakuona, labda washawahi kukuona lakini majina wafahamu.
Ya, kwa jina naitwa Cloud, ukitaka uniitwe Wise ndo jina langu.
Ndio, Cloud au Wise, kitu kama hicho. Na unapata changamoto gani kwenye kumanage mambo kama haya ya production?
Ya, changamoto zipo nyingi, lakini pamoja na hizo changamoto mtu anajaribu kupambana nazo, kwa sababu lazima ukiwa na kazi kutana na changamoto. Kunaweza akaja mtu anakuja kurekodi, sasa yeye anajania anavyokuja yeye anakuta ndivyo. Sasa ile kujaribu kumwelewesha, unakuta yeye anaelewa ndivyo sivyo, lakini pamoja na hayo unajaribu kumwelewesha. Yep.
Vizuri, labda kuna faida gani ambayo ushazipata hapa kwenye masuala ya production?
Cha kwanza mimi niko hapa kama manager na huwa haya masuala ya production si kwamba naelewa elewa, lakini sijabobea sana. Naweza nikasema bado nipo kwenye level ya chini, lakini najitahidi na mimi.
Ndio. Sasa unawashauri nini wale vijana ambao wanakuja hapa wanakutana na producer wetu ambaye ni ALEX Sound, na kuna wengine wanatoa hadi maneno ya kashfa hapa na mambo kama haya?
Hiyo lazima iwepo kwa sababu ALEX Sound cha kwanza ni mtu wa watu. Cha pili, ALEX Sound ni mtu ambao namkubali sana. Na isitoshe huyu ni mtu ambao cha kwanza ni mdogo wangu, namuelewa. Na ni mtu hata akija mtu ambao anaweza kuleta mambo ya kashfa ama anaweza kumzingua naye, ni mtu ambao anaongea maneno machache sana na anajaribu kujishusha ili aelewane naye. Kwa hiyo naweza nikasema pamoja na hao hata na wasanii waje taratibu, akija kazi ajue akija studio ajue amekuja kufanya kazi, aje kabisa na malengo ya kufanya kazi, ndo atampa nguvu na Alexi, atampa nguvu Alexi kusema kwamba anaweza kumtengenezea kitu kizuri ambao anavyotaka yeye. Kwa sababu akija na kashfa kwa wakati mwingine unakuta ameamka vibaya kulingana na ile jaziba ambayo amekuja nayo, unakuta akili imechemka kidogo, unakuta anafanya tofauti na vile ambavyo alikuwa anatarajia kufanya kuchana na kazi yake. Yeah.
Ndio, na labda sasa kama sisi ni watu tunataka kujifunza nini, tunatakiwa tumuone ALEX Sound au tupite kwako kwanza?
Yeah, nimeshakwambia hapa hii ni studio ya Family Record. Na ukiangalia Family Record nimeshakwambia Alex ni mdogo wangu. Cha kwanza tumefanya tukiwa hapa studio, naweza nikasema hamna bosi, hamna manager, kwa sababu ni studio ya ambao ni ya familia. Kwa hiyo anajua anachokifanya. Kama amekuja mtu ambaye anasema kwamba anataka kufanya kurekodi, kama sipo anampokea kama kama mimi ningempokea, si ndio? Kwa hiyo kwa swala hilo, kama ukija ukionana na Alex fresh tu, yote mambo yanakuwa sawa. Yeah.
Vizuri sana. Labda una lipi sasa la kutuambia sisi ambao labda hatujui masuala ya production na kitu kama hicho?
Yeah, kitu ambacho naweza nikawaambia, unajua kila mtu na fani yake. Unaweza kuwa unapenda mambo ya production na hiyo fani hauna. Hata ukijifunza uwezi ukafika mbali. Lakini pamoja na hayo tuzidi kupambana tu.
La tuseme asante kwa muda wako na ulikuwa nasi wana KB TV. Na labda swali la mwisho, hivi hapa kambini kuna zone ngapi?
Hapa kambini zone zipo 14 tukiongezea za Warundi na kwa Kongo zipo 14.
Ndio, na labda hapa ambapo tupo ni zone ya ngapi?
Hapa tuko zone ya 11. Yeah.
Hapa zone ya 11 kuna village ngapi?
Village sijajikariri vizuri kwa sababu mimi naishi zone ya 9. Yeah.
Ndio, vizuri sana. Na labda tuseme cha mwisho ni hapa kambini kuna wasanii wengi, na wewe umesema ni baadhi ya watu ambao tunawakuta kwenye studio hapa. Ni wasanii wapi ambao unaona wanafanya vizuri wewe kama mtu ambaye unashinda studio mara nyingi?
Ya, wasanii wapo wengi ambao wanafanya vizuri, wako wengi kabisa. Nikijaribu kuangalia P-Boy ni msanii ambao alianzia hapa na Nyago. Ni watu ambao wanajitahidi kabisa kwa kufanya kazi ya mziki. Yeah.
Vizuri sana na asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumaeladi wa KB TV Nyarugusu Camp. Nyuma ya kamera yupo Boazi. Asante sana.
Hii ni KB TV Online. Patrasi. Ni yetu sote,